Zuchu amefuta utambulisho wake kama msanii wa WCB Wasafi kwa sababu ukiangalia kwenye Instagram yake kwenye sehemu ya bio pale, wasanii wengi ambao wako kwenye lebo wanaandika signed under lebo fulani. Hata Lava Lava ukipita sasa hivi bado iko vile vile, lakini ukipita kwa D-Voice pia iko vile vile. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wenyewe wanajitambulisha. Lakini katika hali ya sintofahamu baada ya harusi ya Jux kuweza kuleta maneno mengi na kuona namna tu ambayo Zuchu ana react kwenye ile harusi, na hawakuwa sawa, hawakuwa pamoja kabisa. Yaani hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anampa mwenzie attention, kukaa hata meza moja na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi walisema kwamba hii ni kwa sababu tu ya kuipa attention shughuli, kwa sababu endapo wangekuwa kwa pamoja wangetengeneza nguvu na ushawishi zaidi kwenye harusi ile, ionekane ni harusi ambayo ya kawaida na watu wakawa wanawafuatilia wao kama wao. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, ukimuona Zuchu pia ni mtu kama hana furaha, yani in short hana furaha kabisa na hana ile nuru ambayo tulikuwa tumeizoea akiwa na Diamond, anakuwa na furaha na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri kama kwenye show iliyopita waliweza kumchamba vibaya vibaya Mange Kimambi kwa sababu ilionekana kama ni mtu ambaye anachochea ugomvi, anamsema sana Zuchu, anamwambia anajikuna na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri Zuchu psychologically haiko sawa kwa sasa hivi. Kwa hiyo amefuta ule utambulisho ambao unamtambulisha kama msanii wa WCB Wasafi, lakini pia ukijumlisha mengineyo amefuta posti zote akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna shida mahali ama kuna tatizo katika mahusiano yao ambayo yanaendelea sasa hivi. Je, Zuchu amejitoa WCB? Hilo ni swala jingine ambalo inabidi tuanze mjadala upya, tuweze kuyafukunyua kuona ni namna gani ambavyo Zuchu amefanya matukio haya ili kuja kama amejiondoa tujue, kama hajajiondoa pia tujue. Una maoni gani juu ya hili na una lipi la kumshauri Zuchu kwenye mahusiano yake haya na bosi wake Diamond?